Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Focus Online Media. Hii ni Sport Zone Live. Tupo na mambo mbalimbali ya kimichezo ikiwemo taarifa za kitaifa pamoja na kimataifa. Taarifa za kitaifa ni pamoja na mchezo wa hapo kesho ambao ni mechi ya fainali ya Kombe la Mapinduzi Cup ambayo itachezwa katika uwanja wa New Amaan Complex na vijana wa Azam FC wakikipiga dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mchezo ambao tunasubiri kuwa na mchezo ambao utakuwa na kasi kweli kweli na kila kitu, lakini miongoni mwa taarifa mbalimbali ambazo tulizonazo ni pamoja na tetesi za usajili hapa ndani ya Tanzania ambapo Simba akihusishwa na baadhi ya wachezaji, lakini Young Africans pia akihusishwa na wachezaji wengine, huku bila kusahau taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na mechi ambayo imechezwa hapo jana kule El Clasico, ambao hii ni derby ya Real Madrid versus Barcelona, na Barcelona tumeona akiwapiga vijana wa Real Madrid mabao 3-2 na mchezo kumalizika kwa Barcelona kuibuka vinara katika mchezo huo. Nipo na wachambuzi wangu hapa nikianza na mchezo wa kesho wa Young Africans dhidi ya Azam FC, mechi ya fainali ambayo inakuwa ina hisia kali za mashabiki ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tuanze na Sports Lady Sauda Msangi. Tutarajie mchezo aina gani kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC ukifuatia matokeo ambayo yakiwa yakiendelea katika mechi za hivi karibuni?
Naam, asante ndugu mchambuzi. Katika mechi ya kesho tutarajie ushindani uliokuwa mkubwa sana sana sana, kwa sababu tukiangalia kama Azam aliweza kumfunga Simba na kumtoa katika hatua hizi za Kombe la nini la Mapinduzi, pia nani huyo Yanga alivyomtoa Singida Black Stars. Kwa hiyo tutarajie mchezo mkubwa sana, yani mchezo utakuwa ni mchezo wa ushindani.
Kwa hiyo tutarajie mchezo wa ushindani. Hivyo ndivyo ambavyo Sauda Msangi anatupitisha katika mechi hiyo, lakini turudi kwake Lasibon wa michezo. Hapa namzungumzia Mata Boy. Lasibon, tutarajie squad ya aina gani tukiangalia kwanza squad za timu zote mbili, Young Africans pamoja na Azam, tukianza na squad ya Azam FC kuelekea mchezo huu wa kesho wa fainali.
Kwanza Mwalimu Florent Ibenge, nafikiri kwa sababu Azam hawana wakati wa kupoteza, nafikiri anaweza kwenda na full mkoko, anaweza kuanza na squad ambayo inaeleweka.
Yes.
Tuna hapa tunamuona katika mechi dhidi ya Simba aliwapa nafasi wachezaji ambao hawachezi, mfano Zuzu alikuwepo pale katikati akicheza pacha kama na Lameck Lawi, lakini kwa kesho nafikiri wachezaji waliokaa kwenye AFCON kama Pascal Msindo wamerejea, Faisal Salum pia naye karejea. Kwa hiyo kesho nafikiri watakuja, yani mwalimu Florent Ibenge atakuja amepakia. Kwa hiyo kiufupi kesho kutakuwa na mchezo mgumu, lakini kwa Yanga sitarajii kuona hivyo kama wanaweza kwenda na furu mkoko moja kwa moja kama akina Ibrahim Bacca, Dickson Job, wale wachezaji ambao wametoka kwenye AFCON.
Lakini wamesafiri na timu, wameshaifuata timu tayari.
Yes, ndio wamesafiri na timu, lakini sioni kama wanaweza kuanza moja kwa moja kwenye kikosi kwa sababu tarehe 23 ya mwezi huu wana mechi ya klabu bingwa dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo na mechi ya Azam na Yanga siku zote inakuwaga ni ya physical battle. Watu wanafika sana miguuni. Nafikiri mechi ya 2022 Pacome Zouzoua wanamfika anakuja anakaa majeruhi, lakini ilishawahi kutokea kwa Yao Kouassi Attohoula, ilishawahi kutokea kwa Stefan Kiaziz. Kwa hiyo sidhani kama wanaweza kuweka wale wachezaji wao muhimu kwa sababu wako na mechi mzito na mbele yao.
Yes. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans unataka useme kwamba hawezi wakawa na ule uhitaji wa 100% kwenye mchezo wa kesho?
Yani sasa hapo tunakuja kwenye kuzungumzia squad.
Yes.
Yani Yanga wana wachezaji wengi.
Upana wa kikosi sasa.
Yes, upana wao sasa wa kikosi wana wachezaji wengi, na uzuri wa wachezaji wao hawana utofauti mkubwa wa anayeanza na anayetokea nje.
Yes.
Mfano ukija upande wa kushoto tutamkuta Shedrack Isaka Boka ambaye msimu uliopita yeye ndo alikuwa fullback namba 3 ambaye anategemewa, lakini saizi kuna Mohamed Hussein. Kwa hiyo ukiangalia klasi zao ni haijapishana sana. Kesho anaweza katikati akaanza na Frank Assinki, mfano akaanza na Bakari Nondo Mwamnyeto. Bado ukiangalia quality yao na ambao wako nje kama Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, bado uwiano wao wa viwango bado unaendana endana. Upande wa kulia pia ukiangalia kwa Israel Patrick, hata akianza Kibwana Shomari, katikati pia kuna, nilitamani kuona bato ya Himid Mao Mkami pamoja na Mohamed nani yule Mohamed Damaro, yule mchezaji ambaye katoka Singida Black Stars, lakini kwa bahati mbaya mechi iliyopita kapata kadi nyekundu kwa sababu wale ni viungo wa shoka na ambao viungo ambao wanafika miguuni.
Yes. Damaro.
Kwa hiyo kesho nafikiri ataanza na Duke Abuya pale katikati, Max Nzengeli, lakini natarajia kuona mechi ambayo ina ushindani na kutakuwa na magoli mengi kwa sababu mechi ya Yanga na Azam siku zote inakuwa ni mechi ambayo inaruhusu magoli. Kwenye mechi sita za mwisho ambazo wamekutana kuanzia mwaka 2022 mpaka sasa, zaidi ya magoli 19 yamefungwa.
Asante Lasbon. Tuli kwako Laswai Junior. Laswai, tukaangalia Mabenchi ya ufundi pale, tukiangalia benchi la ufundi la Azam FC chini ya Florent Ibenge, lakini tukaangalia benchi la ufundi la Young Africans chini ya Pedro Gonçalves. Tutarajie mifumo ya aina gani kwa makocha hawa wawili wenye historia mbalimbali katika soka la Afrika?
Tunapozungumzia kwenye masuala ya benchi ya ufundi kati ya Azam FC versus Young Africans, nadhani Azam kidogo wako vizuri sana kwenye benchi la ufundi sababu wana mwalimu mkubwa. Florent Ibenge ni miongoni mwa wale greatest coach of all time in Africa. Yaani katika wale makocha 10 wa muda wote barani Afrika, nadhani Florent Ibenge naye ni miongoni mwao. Ameachieve makombe makubwa barani Afrika. Amewahi kufundisha vilabu vikubwa vyenye pressure kuliko hata Azam FC. Amewahi kucheza mechi ngumu kuliko mechi ya Yanga na Azam. Amewahi kushinda ubingwa wa CHAN na DR Congo, amekuwa mwalimu wa Congo, amewahi kucheza fainali ya CAF Champions League na AS Vita. Ameshinda ubingwa wa shirikisho, kwa ni mwalimu mwenye CV kubwa sana barani Afrika, tofauti na Pedro Gonçalves ambayo ndo kwanza anaanza kutafuta pia jina lake katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa mimi nadhani mechi itakuwa ngumu sana kwa upande wa Yanga kutokana na Florent Ibenge. Ibenge bana ni mwalimu ambaye kipindi cha kwanza huwa kama anakuja kukusoma, anausoma mchezo. Kwa hiyo ukishindwa kutumia nafasi ambazo umepata kipindi cha kwanza, ana tabia ya kubadilika kipindi cha pili. Amedhihirisha hivyo kwenye mechi kubwa dhidi ya Yanga, mechi ya kwanza ambayo ilifanyika Lupaso pale Simba kafa chuma 2-2. Mechi ya pili pia juzi, sababu ambazo amezifanya kipindi cha pili zimeenda kuua mechi. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri sana kwenye masuala ya zile sabu za kiufundi sana, tofauti na mwalimu Pedro Gonçalves ambaye ni mzito sana kwenye kufanya sabu.
That's why tukimwangalia pia kocha wa Young Africans Pedro Gonçalves pia ni miongoni mwa kocha ambaye ana takwimu kubwa, ana historia kubwa ya soka kwa sababu ni kocha ambaye amefundisha vilabu vya taifa, amefundisha Angola, lakini timu ya vijana Angola, amekuwa na historia kubwa sana Angola na analijua kidogo soka la Afrika. Unahisi hii pia haiwezi ikawa ni chachu kuelekea mchezo huu kuongeza ugumu, kwa sababu ni makocha ambao wote ukiangalia historia zao ni kubwa katika soka la Afrika, pamoja na kusema kwamba Ibenge amemzidi Pedro Gonçalves?
Sio kusema ni fact kwamba Ibenge amemzidi Pedro Gonçalves, ila kwangu mimi nadhani ugumu wa mechi kati ya Azam na Yanga unaanzia nje kwa wasemaji. Maana hata leo ukimsikiliza kama masaa 3 yaliyopita, ukimsikiliza msemaji wa Azam FC Zaka za kazi pamoja na Hashim Ibwe walikuwa wanafanya mahojiano na Azam Media pale wakiwa na Abbas Dodi kama mnamfahamu, wakasema kwamba Yanga na Azam kwenye michuano ya Mapinduzi Yanga ni underdog. Kwa hiyo nadhani zile kauli pia ukimsikiliza mtu kama Ali Shaban kama alitoa onyo kwamba kwenye mechi ya kesho wachezaji wakubwa watakuwa wameshafika kina Ibrahim Bacca kina nani. Kwa hiyo nadhani yale maneno ya nje ya uwanja yana kuongeza ugumu. Sasa tukirejea katika mipango ya walimu, nadhani kwangu mimi Ibenge ni mwalimu mwenye mbinu nyingi kumzidi Pedro Gonçalves, kwa sababu mwalimu Pedro ni mwalimu ambaye ni mzito sana kwenye kufanya sabu. Lakini sasa Yanga anamzidi wapi Azam? Yanga anamzidi Azam kwenye commitment ya wachezaji, kujituma na kujitoa. Wachezaji wa Yanga wana tabia kujitoa sana hata kwenye mechi ngumu.
Sawa, turudi kwako Last Born wa michezo. Tuangalie ugumu kwanza wa mechi unaanza kuanzia katika preparation ya mechi, yani kwa sababu ukiangalia mechi ya Azam FC na Young Africans maandalizi yake ni tofauti na mechi ya Simba dhidi ya Singida Black Stars ama mechi ya Azam dhidi ya Singida Black Stars. Unahisi maandalizi ya nje na ndani ya uwanja na kwenda kutoa taswira ya mchezo gani wa kesho?
Kwanza tukubaliane, Azam ni timu ambayo ina asili ya timu ndogo. Kwa nini nasema ni timu ambayo ina asili ya timu ndogo? Kwa sababu Azam inapokutana na hizi timu za miamba ya Kariakoo, yani Simba na Yanga, huwa ina wenyewe wanasema inakamia mchezo. Mfano ukirudi kwenye mechi ya ligi kuu ambayo wamecheza dhidi ya Simba, yani mechi tatu ama nne nyuma hakuwahi kupata matokeo mazuri, yani ushindi. Ilikuwa ni sare na kufungwa. Kwa hiyo anavyoenda kwenye hizi mechi kubwa, Azam anakuwa ni Azam nyingine, sio ile Azam ambayo tumeizoea. Lakini pia ukija kwenye hili kombe la Mapinduzi, Azam yeye ni kinara wa haya mataji. Ana mataji matano nafikiri, kachukua mwaka 2012, 2013, 2017, 18 na 19. Na wakati huo Yanga ina mataji mawili kama sio matatu. Kwa hiyo ndo maana Zaka za kazi na Hashim Ibwe wanasema kwamba Yanga ni underdog kwao, kwa sababu ukija kwenye kombe la Mapinduzi wao ndio wamechukua mara nyingi. Ila hiyo sasa haiondoi ule ugumu wa mchezo wa kesho kwamba yeye ni kachukua mara nyingi. Kesho nafikiri yes, tunaanza mpya kwa sababu kwenye mpira tunasemaga hakunaga historia na mpira unadunda muda wowote, dakika yoyote, na mpira una matokeo ya kikatili.
Tunaanza upya. Mechi inaanza upya.
Kwa hiyo tutarajie kesho mechi ambayo itakuwa ni mzuri, ngumu, yenye kupishana pia, upinzani utakuwa mkubwa.
Shukrani Last Born. Tuli kwako Alex, kwa uchache kidogo tukaangalie head to head kati ya mchezo wa Azam FC dhidi ya Young Africans. Unaona katika mechi sita za mwisho Young Africans ameshinda mara tatu, lakini Azam FC ameshinda mara mbili, lakini wamesare mara moja. Hii inakwenda kutupa taswira gani ya mchezo wa kesho?
Na nadhani head to head kati ya Yanga pamoja na Azam inaonekana Yanga akiwa vizuri sana kumzidi Azam, kwa sababu kwenye mechi Hizo sita za mwisho inaonekana Yanga kashinda mara tatu, Azam kashinda mara mbili pamoja na sare moja. Hii nadhani inaenda kuongeza ugumu kwa sababu Azam atakuwa na ile hali ya kutaka kwenda kuvunja uteja kwamba yeye, maana hata kusikiliza baadhi ya mashabiki wa Yanga wanakwambia sisi tukicheza na Azam hata wakitutangulia sisi tutashinda tu. Nakumbuka mechi ya mwisho pale Chamazi Complex Azam alifunga goli 2-1, ilikuwa Machi Aprili 10 ile, magoli ya Prince Dube pamoja na Pacome Zouzoua. Kwa hiyo nadhani kesho kidogo Azam wataenda kuja kwa surprise Yanga. Nadhani mtu kama Nasoro Saduni kesho anaweza kaa kwenda kuwa mwiba mchungu sana kwenye safu ya ulinzi Yanga, kwa sababu upande hapa anacheza Nasoro Saduni upande ambaye anakabia Kibwana Shomari, ambaye Kibwana Shomari anaonekana hana uhatari sana kwenye kwenda kupandisha mashambulizi kama alivyokuwa.
Ni kukate kidogo. Kibwana Shomari ni miongoni mwa wachezaji ambao tumekuwa tukiwashuhudia akikaa nje, anakaa nje kwa muda mrefu, lakini akiingia ndani anakupa kile ambacho kinastahiki kupewa. Kwa mfano tulishuhudia kuna mechi alicheza dhidi ya Chipuiza Englebert Mazembe, kipindi ambacho alikuwa ametokea benchi, lakini alimkaba Oscar Kabwit, hakupukuta hata kidogo. Sasa unahisi kwamba Kibwana Shomari anaweza akawa ni njia ya Nasoro Saduni?
Nadhani Kibwana Shomari kuanzia akiwa Mtibwa Sugar strength yake kubwa ni kwenye kuzuia.
Yes.
Kuzuia. Lakini sasa ukiangalia siku hizi mabeki wa kisasa bana, jukumu mama ni kuzuia, lakini pia kupandisha mashambulizi. Mwangalie mabeki kama aliyekupita Yanga Juma Abduli, miongoni mwa mabeki wazuri wa muda wote, Juma Shabani upande wa namba 2, mzungumzie kwa Tola Yama aliyopiga assist 9 na goli kama 5 msimu uliopita, misimu ya nyuma.
Juma Abduli Lomalisa.
Kwa hiyo nadhani ukija kuangalia sasa ile work rate kati ya Kibwana Shomari na watangulizi wake, inaonekana Kibwana Shomari namba zake hazimbebi kwenye nini? Kwenye kusaidia timu katika upande wa mashambulizi. Kwa hiyo nadhani kwa siku ya kesho Kibwana Shomari kama atakabidhiwa jukumu la kuhakikisha anaenda kuzuia kwamba mtu fulani bana asipite upande huu, nadhani atakuwa na mchango mkubwa sana.
Alex, Turudi kwake madam hapa, turudi kwake Sauda Msangi. Sauda, tutarajie ama wewe kama wewe unapita na nani kwenye mchezo huu wa kesho?
Kwa upande wangu naweza nikapita na Azam.
Unaweza kupita na Azam.
Yes.
Kwa nini upite na Azam na si Dar es Salaam Young Africans?
Kwa sababu ni mtu ambaye yani ni timu ambayo imebeba kwanza tukija kwenye ushindani wa Mapinduzi Cup kashachukua mataji matano.
Kwa hiyo inampa confidence.
Kwa hiyo nampa 80%.
80%. Huyo ni Sauda Msangi akiwa anampa ya Azam FC kushinda mechi ya kesho kwa 80%. Wewe mdau wa michezo una maoni yako, tuweke kwenye comment, tuzidi kufuatilia kipindi chetu cha michezo. Ulikuwa nami HK Malika, sauti ya maadili. Tuende kidogo, leo nitarejea.